Chukulia hivi pesa au sio? Tulia. Wewe vipi? Sawa. Watu waga na kutamani wewe hapo wewe. Naomba tulia.
Sielewi ni wapi.
Basi nadhani umenichoka. Na kama umenichoka, acha basi mimi nijikatae. Uendelee na maisha yako kunywa, maana kila siku unakunywa hapo unaniambia huna pesa.
Subiri kwanza.
Nisubiri nini?
Kwa ndo naniache hivi hivi.
Ya, naondoka.
Shikamoo.
Marahaba, jambo mwanangu.
Jambo mama.
Shikamoo mama. Marahaba, jambo mwanangu. Jambo. Marahaba, jambo. Marahaba, jambo mwanangu. Marahaba, jambo. Jota.
Na mama.
Vipi huko kazini kwako? Unaendeleaje?
Kazini kwangu mama pako vizuri tu. Kazi inaenda vizuri kabisa mama.
Vipi wafanyakazi wako wanaendeleaje?
Kuhusu wale vijana mama. Kwanza nikupe hongera yako sana mama. Umejitahidi sana kunitafutia wale vijana. Wanachapa kazi vizuri sana mama.
Eti?
Wanachapa kazi vizuri sana. Hamna kabisa wasiwasi na wale vijana. Ndiyo mama.
Haya. Nasri. Ndio mama. Vipi huko saluni kwako? Unaendeleaje?
Mama, mimi nataka friji na kwenda kusagia juisi.
Yaani nilijua tu.
Kama sisi tukiwa huko kazini tutakuwa maji ya moto, juisi za moto, mimi sipendi.
Usijali mwanangu. Nitakupatia eh.
Asante mama.
Janet.
Beka.
Vipi lini tutaenda kazini kwako?
Epa siku nitakuja.
Sasa tutakuja.
Mama karibu chakula, kaka Jack karibu chakula, dada na karibu chakula.
Hapo Angel.
Beka.
Mbona chakula chako hakipo? Vipi?
Mimi chakula changu kipo jikoni.
Unaenda kulia jikoni?
Ndio kaka.
Kuanzia kesho tutakula tunakula pamoja, sawa?
Sawa kaka.
Hii tabia ya kuwa unakula wewe jikoni sawa?
Sawa.
Huyo ashazoea.
Nakupenda ulivyo, mimi nakupenda ulivyo. I love you baby. What you say?
Kaza, karibu tu.
Asante. Fumba macho basi.
Fumbe macho. Ah, nimefumba.
Kwa hilo habarako calm down. Mahabuba sijiwezi baby. Kwa hilo penzi lako tamtam. Mahabuba sijiwezi. Kwa hilo habarako calm down. Mahabuba sijiwezi baby. Mimi nakupenda ulivyo.
Fungua macho.
Wow. Sasa haya mambo yalikuwa wapi kuyafanya zamani? Baby, mpaka tunataka kukosana kweli?
Nakujua wewe. Napenda pesa wewe.
Kawaida kulikuwa kuna kajamu kamenibana, lakini kwa sasa hivi of course umefanya vizuri sana.
Jamani, wao basi hapo ni chumwa hamna kweli. Oh. Vipi?
Safi.
Twende basi pumzika.
Naomba tuandae, nitakupigia nikishaandaa sehemu ya kukutania, tutakutana huko juu kwa juu.
Oh.
Nijiandae sasa hivi niondoke, nimpelekee nikasolve ile jambo ambayo nilikuwa nayo. Sawa.
Sawa.
Ila usijisikie vibaya. Sawa.
Aya, poa. Baadaye.
Haya.
Ngali ngali, only you, darling darling, only you. Ngali ngali,
Habari jambo.
Jambo.
Habari za shule?
Nzuri.
Tupo. Habari za masomo?
Nzuri.
Sawa.
Kaka, mbona kama vile sura yako inaonyesha kama vile una mawazo?
Ya, ni kweli mdogo wangu, kama unavyoniona na mambo kidogo tu yamenichanganya, ila naamini atakaa sawa tu. Au kuna shida nyingine mdogo wangu?
Kaka, nataka nikupe ushauri. Kaka, kwa nini usingetafuta mchumba ukaoa?
Sawa mdogo wangu, kama unahitaji hivyo basi takutimizia unachokihitaji. Sio hivyo mdogo wangu, kwa sababu ni kweli hapa nyumbani tunapata shida sana. Hata mimi mwenyewe pia sipendi mdogo wangu unapokuwa unatoka shule huku unafika na kuanza kazi za nyumbani hapa, na nyuma sana, kwa sababu mdogo wangu nikicheki na kupenda sana. Na isitoshe, umefikiria nini kwanza kuniambia kuhusu mchumba? Kwa sababu hata wazazi hawajawahi kuniambia kuhusu hilo. Umefikiria nini mdogo wangu?
Waga nakuona tu, saa ingine waga unachoka ukitoka kazini uanze tena kunipikia, kazi zinakuwa nyingi sana.
Ni kweli. Basi nakuahidi mdogo wangu, sawa, nitakutimizia hilo, na muda sio mrefu nitamletaga shemeji yako hapo, utamuona. Sawa eh? Sawa. Basi nenda kabadili nguo ndani huko. Ya, baadaye nitakucheki. Sawa.
Sielewi ni wapi, sielewi ni wapi.
Oya, tuelekeze Juni.
Wanangu, jana mwanangu nilienda ofisini kwa jamaa, kaenda kunipa maelekezo. Sawa. Alivyonipa maelekezo aliniambia hivi, tuwe makini na hivi vitu vya hapa.
Ila kweli wanangu, unajua nini? Bila ya hii kazi hatuwezi kuishi mjini. Tuweni makini sana na hii kazi.
Sikia Masanja? Naam kaka. Nimekuta jamaa hapa namuelekeza, sawa? Sawa sawa. Jana mwanangu nilienda ofisini kwa jamaa, kaenda kunipa maelekezo. Sawa. Alivyonipa maelekezo aliniambia hivi, tuwe makini na hivi vitu vya hapa.
Ila kweli wanangu, unajua bila ya hii kazi sisi hatuwezi kuishi hapa mjini.
Live ndugu yangu, kama umegundua hilo.
Kwa kama alivyosema Junior, hii kazi tuweni nayo makini sana.
Ndio. Kanielekeza kuhusu hapa kazini hapa. Sawa sawa. Sawa. Ndio. Tuwe makini.
Shikamoni.
Marahaba. Vipi?
Samahani, kaka Jaka yuko wapi?
Kaka Jaka ametoka kidogo, lakini mida sio mrefu anarudi.
Akirudi mwambie nimemletea chakula. Aya, mimi naenda baadaye.
Haya, poa.
Hii ndio pisi ya mshikaji wetu.
We, ndo mke wake hiyo?
Ndo Jaka huyo.
Wewe?
Pisi. Kali hiyo.
Basi ni shida, jamaa amechagua.
Ulikuwa hujui?
Nilikuwa sijui mwanangu.
Ila wewe.
Jamaa akachagua mwanangu. Kama hivyo. Au mwanangu Gebo, umejuaje hiyo?
Mwanangu. Mimi kidogo nipite naye.
Wewe? Mwanangu mimi naijua hiyo.
Eh.
Ndio pisi yake ana pisi kali mwanangu.
Ndio mke wake kabisa.
Kali. Wewe elewa hivyo hivyo. Wanangu.
Sielewi ni wapi, sielewi ni wapi, sielewi ni wapi. Napokwenda mi, naporudi,
Halo Mary. Niko duka la madawa hapa, naomba uje. Okay, sawa.
Only you, darling, darling, only you. Mwenzako natulia, kisia ninatulia, napokuwa na wewe, kiakili natulia, wewe unanijulia, tukiwa ndani baby unanijulia, kwa miguso mipapaso michumo, warahi unanipatia, ukinishika kwa kiuno.
Asante. Mimi naenda.
Sawa, kesho tunaweza kupata muda wa kuonana nini?
Nitakwambia.
Only you, darling, darling, only you. Mwenzako natulia, kisia ninatulia, napokuwa na wewe, kiakili natulia, wewe unanijulia, tukiwa ndani baby unanijulia, kwa miguso mipapaso michuno, warahi unanipatia, ukinishika kwa kiuno.
Wasikia sasa masela au vipi? Poa, mnasikia lakini
Nakupata.
muulize swali. Vipi? So vipi? Wewe unachukuliaje kwanza? Haya, hilo swali sasa. Hivi tuna muda gani hatuingii road?
Kitambo sana jamaa wangu.
Tambo sana au sio? Eh? Sasa sikilizeni sasa. So ndo nawapa. Au unasemaje? Kwa leo tuingie rodi.
Eh?
Ni tupate ya kula.
Ukaibe.
Unafikiri kufanya nini?
Sikia mwanangu, sawa. Mimi nishasema kabisa hii michezo ya kuiba hii ipo siku tutakufa mwanangu. Sawa. Mimi ninachotaka kufanya sasa hivi hapa ni kutafuta kazi. Ndio maana nilipo hapa nimetulia nafikiria. Nitafute kazi gani ya msingi nifanye. Ama swala ya kuibaiba mwanangu ah. Sawa. Mimi siwezi tena.
Ona hivi. Unachokopa nini kati ya kuiba kwa nyumbani?
Kufa? Hivyo uone Mungu wewe, watu kila siku wanachomwa. Watu wanakufa. Ah, mimi wangu mimi hamna.
Eh? Nachukulia hivi tu au sio? Tulia. Wewe vipi? Wewe, tuonga na kutamani wewe hapo wewe. Naomba tulia. Tulia hapo hapo. Uliza kiboksi chako hapa. Shida nini? Shanta nini? Hizo. Hapo. Kwa hiyo basi pokea. Hii hapo sasa. Hii we vipi?
Mwanangu hii boya hii.
Eh? Duniani umekuja kuota au sio?
Sasa vitu vingine sio vya kulazimishana. Kama mtu
Hapo sikia, hapo nilikuwa naongea. Sitaki maneno mengi au sio?
sawa kaka.
Na kuchalazia kodi hizo sawa? Zisome.
Sawa.
Au vipi?
Sawa.
Eh, unaionaje kwanza hii? Poa, chukua mstari. Chukua mstari.
Mtoto wa kiume mwanangu, hebu kuwa kama mtoto wa kiume basi, mbona kuwa kike unanipa nimepewa mimi?
Haya. Haya, ya.
Oa, nikwambia chukua mstari kwanza. So, mara sijui nini namna gani?
Sasa shida brother.
Wewe vipi hapo?
Brother umenitoa nyumbani kule sawa. Kuja kutafuta maisha. Lakini sasa haya maisha ya kuibaiba na kunivisha matisheti ya hivi mwangu mimi siyawezi. Na Mungu angalia kweli na mwili wangu mwangu unanivisha kweli t-shirt ya hivi kweli mzee wangu.
Huu ndio unyama wenyewe, ni maana ya muuni.
Sawa. Kwani vute?
Kuwa mtoto wa kike.
Hii ni na namba.
Kwani vute?
Sasa ufanyeje utupe? Tupa kama unataka kutupa. Alafu hiyo steam imelipiwa.
Ah, shavuta tayari.
Mtoto wa kiume usiwe kama jike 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 fulani hivi.
Oa, vipi imekula bondi eti?
Mimi siwezi kuvuta mwangu.
Eh?
Kwanza ngoja nikwambie kitu sawa.
Eh.
Kwanza mimi kipindi natoka nyumbani kule kwanza mimi nilikuwa nimeokoka. Sawa. Mimi nilikuwa mtu safi kabisa. Sema nyinyi huku mjini nataka kuniharibu, mnaniwekea marasta, mnanilazimisha nitengeneze rasta, mnanilazimisha kunivisha manguo makubwa alafu mimi sijazoea. Cheki. Jamani, si tunakaa watoto kweli humu?
Oa, sikia.
No.
Siku zote nilikuwa naongea blaza wako inabidi uwe unatulia.
Matulia.
Tulia.
Haya kaka.
Eh. Tuliza kibweto.
Haya.
Eh, tuliza kiboksi chako hapo. Au tulikuwa tunaongea wakubwa inabidi uwe unasikiliza. Wewe utakulaje mjini humu?
Sasa mimi sio mnipe tu hata kazi ya kuwa napika pika tu nikitoka huku.
Napika tu.
Wewe.
Haya, sawa.
Naomba utulie.
Lakini mimi mnaninyanyasa jamani.
Hapa mjini umekuja kutafuta
Mimi sijazoea masuala haya. Mnalazimisha nini naongea na masauti ya ukoroma mimi siwezi. Alafu mimi mwanzoni kama nyumbani kwaga mwimba kwaya kabisa.
makoa au sio?
Hamna.
Basi nataka uwe mwimba taarabu sasa, yani mwimba taarabu kama sisi. Namba chafu.
Sifuri. Oa wewe.
Ndio.
Sikiliza, ukiwa na sisi inabidi unatulia.
Natulia.
Tuliza sasa. Tuliza akili zako.
Sawa. Ila nilikuwa naomba kitu kimoja, sawa.
Hapa kanisani.
Amna.
Shida nini sasa?
Nilikuwa naomba kwamba kule mimi nyumbani kule sijafua nguo zilizobakia, kwa hiyo naenda kufua na zenu zote. Sawa. Sawa. Alafu nikifua na zenu na chakula kilichopo napika, nakuta nimeshapika, sawa.
Hapo mwanangu unatuchukulia sisi wa chenchi eti eh? Unatuchukulia sisi watoto wa kudanganya au sio?
Hamna kaka. Kaka, hata kama ukinipiga mimi na kamwili hapa. Sitaniua ndugu yangu. Ah? Vitu vingine tunasameheana tu.
Tumekuwa.
Hamna.
Tulia sasa hapo. Unaenda kupika ili iweje?
Haya.
Kuanzia sasa hivi sawa?
Haya.
Ni kwenda kuingia lodi. Je, chagua moja uingie lodi au Aiza. Unaelewa sheria za wauni?
Sawa, nitaingia.
Mizuna.
Hayo ndio maneno sasa, mtoto wa kiume.
Ila msinitoe chambo.
Tukitoa chambo kwa ndemu.
Haya, nitaingia.
Sasa tunakaa tunang'ang'ana, mtu una njaa kama
Sawa, nitaingia. Kwa hiyo mimi naweza nikaenda sasa.
Tulia.
Natangulia.
Tulia, oa hizo. Oa. Kasare? Oa hizo sasa.
Na mimi.
Sasa nani?
Yesu. Na wewe. Ah.
Uwe na kazi ya mtoto wa kiume.
Inuka basi.
Mkono baba.
Shia, cheza kama pele.
Unasikia? Utamnyosha, usiwaze.
Wewe atakaa tu, si unajua sisi ndio namba.
Au sio? Haina noma, twende zetu.
Hizo.
Mwenzako natulia, kisia ninatulia, napokuwa na wewe kiakili natulia, unanijulia, tukiwa ndani baby unanijulia, kwa miguso mipapaso michumo, warahi unanipatia, ukinishika kwa kiuno ndo napagawa baby, ukipapasa kwa tumbo najisikia raha baby, ukinichumu kwa shingo ndo ninakwisha baby, ukinishika mashavu visikio ndo nafurahi